Watatu, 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 watatu. Twende, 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 twende. Haya, wale madaktari, lile kundi la
Na kwa kuzingatia hilo pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa siku ya leo tumesema tuanze. Na tunaanza na nini? Tutakachoanza ni kwa wenzetu wa bodaboda. Kwa wenzetu wa bodaboda tumesema tuwapatie kofia ngumu 500, ambapo kila bodaboda ya mkoa huu tunaamini itakuwa imepewa kofia ngumu. Lakini vile vile tutawapatia reflector kwa kila bodaboda kama ambazo tumevaa sisi hapa. Dhamira yetu ni nini kwenye hili? Kwanza, mbali na ile alama ya namba iliyowekwa, wananchi na wageni waweze kuwajua ni nani madereva wa bodaboda na nani ambao wanawaibia zamu madereva wa bodaboda. Lakini pili ni kuonyesha kwa kiasi gani tunajali, maana wao wenyewe kwa mujibu wa sheria wakienda kujisajili lazima wawe na kofia ngumu, lakini mara nyingi abiria wao wanaowapakia wanakuwa hawana kofia ngumu. Sasa tukiwapa hizi kofia ngumu, yoyote yule ambaye atakuja kuwa amepakia abiria hana kofia ngumu, kwa kweli kumwadhibu sisi serikali itakuwa ni haki yetu.
Ambayo yeye anaiongoza.
Safari yangu iko salama kupitia kampeni ya Lami Salama iliyoanzishwa na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo leo hii zaidi ya wafanyabiashara wa waendesha bodaboda katika mkoa wa Kaskazini Unguja 500 wamekabidhiwa kofia ngumu, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha usalama wa barabarani unazingatiwa.
Kwa kweli, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na makatibu tawala na wakurugenzi wote pamoja na makatibu wakuu aliowateua Mheshimiwa Rais, tuna imani nao na tunajua kwamba hawa kweli wataweza kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5 ya 2025.
Kutoka katika viwanja hivi vya Mahonda, mimi ni Rashid Ali, Wasafi News.
CCM.